Vitu muhimu ambavyo alivisema Ibn Taymiya, anasema yustahabu likulli man adhnaba an yatawaddaa wa yusalli rak'atayn, inasuniwa kila mtu ambaye anafanya madhambi atawadhe na asali rakaa hizi rakaa mbili. Yaani mtu akijiona siku amefanya zinaa, basi miongoni mwa sunna akaoge, atawadhe na aswali rakaa mbili. Ile kuoga ataoga janaba manake, lakini yeye amesema hii kutawadha na kuswali rakaa mbili. Mtu ameiba, basi atawadhe aswali rakaa mbili. Mtu amesengenya atawadhe aswali rakaa mbili. Kwa hiyo kila utakachokifanya katika madhambi, sunna ni kutawadha na kuswali rakaa ngapi? Rakaa mbili, kwa mujibu wa maneno ya Ibn Taymiya. Siku hizi kitu sunna kimekuwa ni kitu cha kawaida, baadhi ya watu wanakiona ni kitu cha kawaida, na hufika hatua mtu husema ni fi'lun yuthabu fa'iluhu wala yuaqabu tarikuhu. Sunna ni kitendo tu ambacho atalipwa thawabu mtu ambaye atakayefanya, na wala hatopatilizwa kwa kupata dhambi mtu ambaye ameacha. Lakini Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawaambia masahaba, alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai rashidin almahdiyin adhu alaiha bin nawajib, shikamaneni na sunna zangu, shikamaneni na mwendo wangu na mwendo wa makhalifa wangu waongofu. Akaongeza kibwagizo chengine akasema, zingateni kwa magego, kwa maana hizi sunna ukizishika uzishike kwa nguvu. Sheikh ya Yahya, khudhi alkitaba biquwa. Kwa hiyo hizi sunna ni kitu ambacho kina umuhimu mkubwa, ni umuhimu wake shekhe mkubwa sana hizi sunna. Kwa hiyo ukijiona umefanya madhambi, sali rakaa mbili, Mwenyezi Mungu atakufutia madhambi yako, au kama hatokufutia atajua yeye atakupa adhabu gani au atakukadiria vipi katika mzani wako. Lakini kwa maneno ya Ibn Taymiya, mtu yoyote yule ambaye atakayefanya madhambi anatakiwa atawadhe na asali rakaa mbili.